Serikali kupitia Wizara ya Elimu imeandaa afua za utekelezaji wa mafunzo kikiwemo kitita cha ubora kinachotoa maelekezo ya kuandaa utekelezaji wa utoaji wa maudhui kwa mtoto ili aweze kufikia makuzi yake timilifu. Kamishna wa elimu Lyabwene Mtahabwa ameeleza hayo alipofungua mafunzo ya walimu wa elimu ya awali wapatao 3000 ambao wanashiriki mafunzo hayo kwa awamu tatu tofauti, huku akidadavua maudhui na malengo ya mpango wa kuboresha mafunzo ya elimu ya awali.
Pamoja na vifaa mbalimbali ikiwemo miongozo ya utoaji wa elimu ya awali iliyoidhinishwa pamoja na mtaala na vifaa vyake ili kuchangamsha ujifunzaji shirikishi kwa mtoto wa darasa la awali.
Mtahabwa pia akaeleza juu ya utekelezaji wa mafunzo hayo.
Walimu wakuu na maafisa elimu katika ngazi zote watajengewa uwezo wa kufuatilia na kutathmini utekelezaji wake ili kufikia malengo yaliyowekwa. Mada zilizoandaliwa ili kuwezesha mafunzo haya ni pamoja na hizi zifuatazo. Kwanza, uchambuzi wa miongozo ya uendeshaji na viwango katika utoaji wa elimu ya awali. Pili, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Tatu, utengenezaji na ufaraguzi wa zana, utawala wa darasa, mpangilio wa kona za ujifunzaji na dhana ya darasa linaloongea. Nne, ujumuishi, uchopekaji wa masuala mtambuka na ushirikishwaji wa jamii katika kutoa huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na tano, upimaji wa matokeo ya ujifunzaji wa mtoto.
Nje ya ukumbi, mratibu mpango wa kuboresha elimu ya awali na msingi Ali Swalehe akazungumzia mafanikio ya mpango huo.
Kwa mwaka wa fedha 2022/2023, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu ya awali pamoja na elimu ya msingi. Ndani ya miundombinu hii kuna madarasa maalum ya mfano kwa ajili ya kujifunzia wanafunzi wa elimu ya awali. Madarasa haya yamejengwa kwenye halmashauri zote 184 na yapo kwenye shule hizo 302 ambazo zinajengwa, lakini pia sambamba na hilo kwenye shule ambazo zipo tayari, shule za msingi zilizopo, madarasa 368 yanajengwa. Madarasa haya walimu wake ni miongoni mwa hao watakaojengewa uwezo katika mafunzo haya, lakini pia yatakuwa na vifaa vilivyoboreshwa vya kuwawezesha wanafunzi wa elimu ya awali kujifunza kwa ufanisi.
Mafunzo hayo yatatolewa katika awamu tatu tofauti ambazo ni kwa wabobezi na waelekezi katika elimu, wawezeshaji wa kitaifa katika elimu ya awali na wawezeshaji wa elimu ya awali katika shule. Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mitani, Daily News Digital.